Ifike mahali serikali ifanye maamuzi, kwa sababu hali ya Ngorongoro ni mbaya kuliko ilivyokuwa inatarajiwa. Sasa hivi unapofika kuingia Ngorongoro, lazima kwanza gari yako isimame ili mifugo ipite. Mifugo ni mingi sana, kuna ng'ombe, kuna kondoo. Uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa kuliko inavyotarajiwa. Kondoo ni wanyama waharibifu sana ambao wanaharibu sana mazingira ya maeneo yale, kwa sababu wale wakianza kula majani huwa wanakula mpaka mizizi. Kwa hiyo unakuta yani hali ya pale Ngorongoro imekuwa mbaya sana. Lakini cha ajabu ni kwamba mnapofika Ngorongoro, hata nyinyi ambao labda ni wajumbe wa kamati, mnataka kwenda kujua changamoto na mambo yaliyoko pale Ngorongoro, jamani, hali ni tete. Mnafuatwa na wale watu, mnafuatiliwa na wale watu, inafika mahali mpaka mnashindwa hata kukaa kwenye vikao kuzungumza kile ambacho kimewapeleka kule, kwa sababu wale watu wanawapata wataka wajue mnaongea nini, na kama mnawazungumzia wao mule ndani hamtoki. Ndio utaratibu ulioko hapo. Yaani imefika mahali kwamba kama wako kihalali pale, wana hofu gani hata kamati zikienda pale wanaanza kutuzuia? Kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya Ngorongoro ni mbaya, na mimi kama mjumbe wa kamati bado nitaendelea kupigilia msumari. Lazima tufike mahali sheria zibadilishwe, wale watu wanaotaka kutoka kwa hiari watoke. Na walituambia kwamba kuna watu ambao wako tayari kuondoka, lakini kuna viongozi wanawazuia.
Ningetoa ushauri wangu wa haraka. Hizi story tumezisikia sana. Tutaongea hapa mpaka asubuhi, tutarudia tena wengine, maana kuna watu wanahitaji dakika 30, tutawapa, wamechangia mle ndani, wamepata nafasi, tutaendelea hapa. Uamuzi wa haraka kama serikali ni lazima ifikie stage tufanye maamuzi. Mwaka 78 sijui miaka gani ile Nyerere alipokuwa anafanya maamuzi ya kuanzisha vijiji, walifumba macho watu wakahamishwa. Sasa hatuwezi kuendelea na hii story kila siku mtu aje hapa mmoja anakinga kifua. Na kwanza tumesikia hizo ng'ombe zinamilikiwa na watu wengine. Uamuzi wa haraka, si twende pale tukaangalia wale wafugaji, wewe una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 100. Haya, tunakubeba wewe na ng'ombe wako 100 tukupeleke sehemu fulani. Uone kama kule chini moto hautawaka. Twende pale, kwa sababu tunapokaa hapa tunagombana, hii haitasaidia. Tufanye maamuzi hapa kama bunge kwamba uamuzi ufanyike, watu washuke kule Ngorongoro. Kamata Ezra, una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 200. Kamata Jerry, una ng'ombe wangapi? Na ng'ombe 500. Beba Jerry, beba Ezra, watoke mle na ng'ombe wao.
Maliza sekunde 4.
Sekunde 4 ya kumalizia. Sasa mimi ninachoshauri cha mwisho kabisa, serikali iwaondoe wale watu mle, tutenge eneo jipya, watu wahamishwe na mifugo yao, wajenge nyumba za kisasa, wajengewe shule nzuri, watoto wao waanze kusoma. Sio kijiji kimoja kinakuwa kinatoa msomi mmoja ambaye akifika pale yeye amekuwa mtemi.
Asante.
Kwanza niseme tu kwamba nimesikiliza mjadala unaogusa maeneo ya Ngorongoro na Loliondo juu ya mahitaji makubwa ya uhifadhi wa maeneo hayo kwa maslahi ya taifa. Ni kweli uko mgongano mkubwa unaotokana na sheria tulizonazo, lakini pia matakwa binafsi ya mtu mmoja mmoja. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kukutana na ndugu zetu walioko pale, na kazi hiyo tumeshaianza. Jumapili iliyopita nilianza na kazi hiyo kwa kukutana na uongozi wa mkoa wa Arusha, nimewasikiliza. Nimekutana na wizara pale Arusha, nimewasikiliza. Sasa hatua iliyobaki ni kwenda Ngorongoro. Nitafanya mikutano na wananchi wa eneo la Ngorongoro, nitafanya mikutano na wananchi wa eneo la Loliondo, ambako pia mwaka 2017 18 tumefanya mikutano mingi sana kueleweshana juu ya jambo hili. Lakini haya yote haya na mjadala unaoendelea hapa bungeni, wako ambao wanaelewa mazingira yaliyoko kule, lakini wako wabunge ambao hawajui mazingira yaliyoko pale. Huku tukiwa tunazungumza na wananchi kule, naiagiza Wizara ya Maliasili kufanya semina siku moja kwa wabunge wote Ili wizara iwaambie kuna nini kule Ngorongoro, nini kilikuwepo awali na ni hali gani ambayo iko sasa, ili tuwe na uelewa pamoja. Hata hayo mapendekezo Mheshimiwa Waziri ya kutaka kuja kubadilisha sheria, mnaweza kuunga mkono au kuto kuunga mkono baada ya kujua nini kinaendelea kule Ngorongoro. Na hatua hii ndio itakayowezesha sasa kuendesha zoezi hili kwa amani kabisa kadiri itakavyokuwa imeamriwa. Hiyo ndio njia sahihi ambayo pia niliona Mheshimiwa Spika nipate muda huu niweze kutoa maelekezo kwa wizara, lakini pia wabunge mpate kuelewa jambo hili. Tutakwenda kwa wananchi. Tumeanza kwa hatua hizo ambazo nimezieleza. Tumezungumza na wizara, tumezungumza na mkoa ambao unasimamia jambo hili, ambako pia TAWA, TANAPA pamoja na Ngorongoro walikuwepo, na hao sasa nawataka kupitia wizara waje hapa bungeni wawaelimishe bunge, mjue mazingira yaliyoko pale. Kwa ili kumaliza jambo hili, kadiri maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuondoa, kufanya kutatua tatizo hili bila kuwa na mgongano kati ya wananchi walioko pale na maamuzi ambayo yanaweza kufikiwa, lazima tukae pamoja ili tuweze kumaliza.
Macho Media, thamani kwa wote.